Bado tunaendelea na mlolongo wa kipindi chetu kipendacho cha Darasa Huru. Darasa Huru leo nimekuja kwa mheshimiwa mmoja, huyu anaitwa Adamu Juma akiwa na rafiki yake mwanamuziki Alpha Mwakibete. Alpha Mwakibete ni mwanamuziki wa gospel. Sasa sijajua urafiki wao kwamba ulianza lini na mpaka kufikia hapa. Adamu Juma zamani alikuwa na sakata ndinga, namaanisha soka, lakini sasa hivi nasikia anauza kamba. Sasa sijui kweli anauza kamba au yuko wapi, sijajua. Nataka nielewe vile vile ile historia yake. Sasa twende kwa muda. Kipindi kinaitwa Darasa Huru. Leo nitazungumzia muda. Kabla sijaenda katika darasa langu huru, niweze kuwafahamu kwanza watu ambao niliokuwa nao humu ndani ya ndinga hili. Hili ndinga sijajua la Adamu anamuendesha Alpha Mwakibete au Alpha Mwakibete kaomba lift kwa Adamu. Bwana, nianze hapa. Adamu Juma, mambo vipi?
Naam. Poa mshauri.
Shwari mzee.
Kama kawaida.
Okay, mimi nakufahamu lakini kwamba watazamaji wangu vyema nao ukijitambulisha ukiwa unatizama kamera yangu, wewe ni nani na unatokea wapi?
Mimi kwa jina naitwa Adamu Juma Mgogogo, Mzalamu wa Pugu, Sanga kwetu.
Pugu kwa Msanga.
Lakini naishi Dar es Salaam, maeneo ya Mbagala.
Okay.
Ndio sehemu ambayo naishi na sehemu ambayo natafutia riziki.
Okay, sauti kidogo. Nimekuona upo kwenye ndinga hili. Hili ndinga la Alpha Mwakibete au wewe ndio umempa lift Alpha Mwakibete?
Alpha Mwakibete mimi bwana rafiki yangu. Hii ndinga ya kwangu nazugia zugia. Ndinga wapi bwana? Tunaganga ganga njaa.
Gaga gaga ja baba, humu kiti kizuri hiki baba.
Kwa uso iba wangu bwana, niko naye kwenye mizunguko basi. Kaja kunitembelea leo.
Au sio? Ya.
Bahati nzuri nimekutana na wewe ndo tunabadilishana mawazo.
Master mmekutana. Bwana, habari yako baba?
Safi.
Mimi nakufahamu ukiwa kama mwanamuziki wa nyimbo za Kiinjili za gospel na maanisha. Sasa watazamaji wangu bado hawaja kufahamu vizuri wale wageni na wewe. Naomba utizame nani kamera yangu pale kwa sauti na uweze kujitambulisha wewe ni nani.
Mi naitwa Alpha Mwakibete, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania.
Yeah.
Kama unavyoniona, unavyonijua, kama unijui ndio ujue hivyo.
Ndio. Okay, leo nimekuona upo kwa Adamu Juma hapa, mpo kwenye ndinga ile. Vipi, kuna maandalizi yoyote labda au ujio wote tutegemee au?
Nikuja kwa rafiki yangu hapa, tunatafakari kuhusu, niko kwenye maandalizi ya kushuti video kama unavyojua.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo najaribu kuongea na rafiki yangu Adamu Juma huyu.
Hawezi kukwazima ndinga.
Anaweza kuliazima diga leo. Kwa hiyo ndio hivi tunajadili kuhusu hivi tukatoe video sina mwingine, kama unavyosikia nyimbo nasema sina mwingine.
Okay. Una mwingine. Okay, bwana Adamu Juma.
Na
Mimi leo nimekuja hapa kwanza nashukuru kukutana na watu nyie wawili. Muda mrefu sana. Pili, nataka tuzungumze kitu kinachoitwa muda. Wewe nikizungumza muda, Adamu Juma, wewe kama wewe unauchukuliaje au thamani yake ikoje kwako wewe kuhusu swala zima la muda?
muda bwana kapteni, napenda kukuta kapteni.
Yeah.
Muda ndio kitu ambacho tunakihitaji sana, lakini ni kitu ambacho tunakitumia vibaya sana.
Ndio.
Muda ndio kila kitu. Unajua ukinda sana mbio na muda mnapishana, na ukichelewa unakupita. Kwa hiyo unataka uende na muda sahihi.
Sahihi.
Lazima kwanza utambue wakati na ujitambue wewe nani na muda upo kwa sababu gani.
Yeah.
Ukiyatambua haya basi utajitahidi angalau kwenda na muda kwa namna moja ama nyingine.
Sahihi. Okay.
Bana, kuna mtu atakayeongea naye tafadhali.
Okay, basi sawa. Wakati wewe unaenda kuongea naye, mimi naongea na huyu mheshimiwa Alpha Mwakibete. Alpha Mwakibete, wewe kuhusu swala zima la muda unalichukuliaje kwako?
Basi tumezoea muda ni mali, yaani muda ni zaidi ya hela, yaani muda ni zaidi ya pesa.
Muda zaidi ya hela. Yeah.
Kwa hiyo ukipoteza muda inamaanisha umepoteza pesa.
Yeah.
Kwa hiyo unapoamka asubuhi unawaza kwamba naenda kufanya kutafuta pesa, nitaanza hivi, nitaenda nikitoka hapa nitaenda hivi. Kwa hiyo kama kuna ratiba zingine mtu anaweza kuja kwa ajili ya labda maongezi ambayo tofauti na ofisi, lazima kutaarifu kabisa ili mpangiane kwamba tukutane siku fulani ili tujadili kuhusu hilo swala.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hiyo sio muda tu anamwambia bwana njoo, kumbe una mambo yako mengine ya msingi ambayo yanatakiwa.
Mengine. Yes.
Kwa hiyo lazima akuandae ili mkakutane na yule mtu kwa wakati mwafaka. Kwa hiyo naamini muda ni mali yani.
Okay. Alpha Mwakibete anasema muda ni zaidi ya pesa. Muda zaidi ya pesa. Umeona eh? Alafu vile vile kama unataka kuja, so ghafla tu unakuja bwana nataka nionane na Alpha Mwakibete.
Onana naye kwanza kwenye kutumia yani simu, kuonana naye na maana namaanisha wasiliana naye kwenye simu. Bwana Alfa Mwakibete, leo bwana na issue nataka kuongea na wewe, nataka nikuone. Sasa yeye ndio atakwambia bwana muda nao au hakuna. Sasa nataka utoe mawazo kwa wale vijana ambao wanaotumia muda wao ovyo. Kutumia muda ovyo namaanisha mtu anaweza akawa anaamka asubuhi, amekaa kijiweni, yeye anaanza kupiga domo tulelelele, yani bila vijiweni. Vipo vijiwe ambavyo vipo vya kazi, lakini kijiwe kingine ina maana hakuna kitu chochote ambacho wewe kinachomuingizia. Watu kama hao wewe unawaambiaje?
Yaani labda niseme tu kwa mtu ambaye anachezea muda vibaya.
Yeah.
Kwa mfano ameamka asubuhi, amepata labda chai nyumbani, kisha anaenda kufanya mambo yake ya ajabu, labda kucheza kamari, kuvuta bangi, yani vitu ambavyo havina msingi, kuongea ongea, yani vitu ambavyo havina mwelekeo.
Yeah. Shwari. Yeah. Yeah.
Kama yuko kazini pale anaweza kuongea, kupiga story na watu, lakini huku mambo yanaenda, ofisi yake inaenda, au kama ni zege anapiga zege huku mambo yanaingia, pesa inaingia.
Yeah. Inaendelea.
Kwa hiyo unatumia muda kwa manufaa mazuri.
Okay. Nije kwa Adam Juma. Adam Juma, kutokana na maendeleo ya nchi yetu sasa hivi nchini Tanzania, wewe unahisi tumeenda na muda au tumechelewa?
Naam.
Na kama tumechelewa, wapi tulichelewa? Na kama tunaenda na muda, ni vipi tuzidishe muda?
Mimi naona nchi tumebalance.
Yeah.
Tumebalance, yani tulipokosea nyuma muda, sasa hivi tumebalance, maana watu wengi tunaenda na muda, yani tumeamka vijana wengi na sasa hivi tunaenda na muda, unajua eh? Yani tofauti na zamani. Unajua sasa hivi kama mimi hapa nipo na ndugu yangu hapa, bado tupo ndani ya muda, yani tunachokipanga ni cha maendeleo, bado kipo ndani.
Yeah. Ya muda.
Kama yeye anataka kushuti nyumba yake mpya amekwambia, ndio tunaijadili, maana tupo ndani ya muda. Umenielewa eh?
Yeah.
Tunatengeneza zaidi.
Yeah.
Lakini tungekuwa tunapiga stories zingine ambazo hazina maana, tungekuwa chini ya muda.
Chini ya muda.
Kwa hiyo bado tunaenda na muda. Vijana wengi tumeamka, tunaenda hivyo. Na mimi naomba vijana wenzangu wajali muda, kwa sababu muda haurudi nyuma, unaenda mbele.
Yeah.
Na ukienda mbele sana utabishana nao. Kwa hiyo lazima ubalance na upange mambo yako taratibu.
Yes. Kuna kitu gani ambacho swali hili utanijibu Adamu na Alfa Mwakibete utanijibu. Kuna kitu gani wewe kinakukera sana katika muda endapo tu unaandaa shughuli yako?
Mimi kitu ambacho kinanikera katika muda wakati naandaa shughuli yangu, kama nimepanga na wewe Somba tukutane saa fulani tukafanya jambo fulani la maendeleo, alafu wewe ukaenda nje ya muda, mimi kinanikera sana, kwa sababu nahisi umenipotezea kitu fulani.
Unakupoteza kitu fulani.
Hichi mimi ndio kile kitu ambacho kinanikera.
Na maana ahadi zile ambazo za Kiswahili zaidi.
Yeah, sio za msingi ya.
Wewe mheshimiwa, kitu gani unakereka sana mtu katika masuala ya muda?
Yaani vitu ambavyo akiweka kama alivyosema rafiki yangu hapa, yaani mtu akikuahidi kitu njoo saa 5, alafu umeenda saa 5 hajafika, yaani kinakuwa kinaleta mauzi.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo bora umwambie mtu muda ambao yani angefanya mambo mengine.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kumsubiri toka saa 5 mpaka saa 12, anaweza samani samani tayari ushapoteza, kama ni pesa imeshapotea.
Samani zinakuwa nyingi. Okay.
Kwa hiyo muda ni mali.
Tanzania ni kuna vijana wengi, kuna mataasisi nyingi na kuna mashirika mengi kabisa. Kuna taasisi yoyote hivi labda kwenu nyie mnahisi kwamba haiendi vizuri na muda?
Labda taasisi za binafsi, lakini naamini taasisi za serikali wanaenda na muda.
Yeah. Okay.
Muda ukienda kama ni shule, mwalimu inabidi afundishe saa fulani, aingie akafundishe.
Yeah.
Kama ni ofisini, takiwa ingie saa fulani akafundishe. Na ukienda tofauti na hapo, lazima utaandikiwa barua za onyo.
Okay.
Kisha kuandikia mara mbili mara tatu, ukiona urekebiki, wanaweza kupunguza kazi. Kwa hiyo lazima uende na muda.
Okay. Jamaa zangu wanasema muda ni kila kitu. Wewe je, unasemaje? Naamini kabisa utakuwa umeungana nao kabisa kwamba muda ndio kila kitu. Ukiwa dakika moja kwako unaifanya kama haieleweki, basi ndio siku zinaondoka. Tukizungumzia muda sasa hivi, ulianza, ulikuwepo tumboni kwa mama, umezaliwa, umetambaa, sijui umekaa kitako, umekuwa na akili, umeenda shule, mpaka hapo ulipo, muda umetumika. Na Adam Juma anasema muda haurudi nyuma, yaani haukusubiri. Sasa wewe ukiwa unakaa unausubiria muda, siku moja ukipoteza hautoiona kamwe katika maisha yako.
Sasa ndugu zangu, kwa sababu najua mpo bize, niwaage. Mna maoni yoyote labda kuhusu Tanzania yetu jinsi tunavyoenda? Kuna pongezi zozote labda kwa Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli kutokana na mchakato ya sasa hivi jinsi inavyoenda Tanzania viwanda, au kuna ushauri wowote labda nitaka kutoa?
Mimi kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Pombe Magufuli kwamba sasa hivi amefanya watu waamke na poa poa, watu waamke na wajitambue na wafanye kazi, kwa sababu zamani watu walikuwa wanaishi kwamba nikienda kwa Somba sina kitu, anaunga fresh, lakini sasa hivi hicho kitu hakuna, hakuna mkato mkato, yani lazima upambane, au sio?
Yeah. Yeah. Naheshimiana.
Lazima jasho na damu lako litoke, na kweli ndio sahihi, lazima kila mtu ale kwa jasho lake.
Yes. Nikutoke. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi nampongeza Mwalimu Magufuli katika hilo na namshukuru, na mpaka leo sisi tunapambana. Basi inshallah Mwenyezi Mungu anaweza kufanya wepesi ukakipata kile ambacho umekipambania, hata kama kitakuwa kidogo, lakini ndio riziki yako, nasema alhamdulillah.
Kidogo. Tunakaribia katika uchaguzi wa serikali za mtaa. Una maoni yapi? Kuna baadhi ya watu wananchi hawana hata kile kitambulisho cha kudumu na kitambulisho kile cha uraia. Vile vile hawana hata habari ya kwenda kujiandikisha kwenye daftari la kudumu. Na kama hujaweza kujiandikisha kwenye daftari la kudumu huwezi kupiga kura. Wewe unachukua fursa hii kuambiaje Watanzania?
Kwanza wanatakiwa vijana watambue kwamba kuchagua kiongozi, kupanga ni kuchagua, na kuchagua ni kiongozi ni swala la lazima, sawa eh? Kwa sababu ya mazingira ya maisha tunayoishi, na maana unajua kwamba mtu fulani anafaa kwa sababu hii na hii. Lazima tumchague kiongozi yule ambaye anaweza kutimiza ahadi kwa wakati.
Yeah.
Hicho ndio kitu ambacho anajali muda.
Anaenda kwa muda yule. Okay. Wewe mheshimiwa, tunafunga na una maoni yapi kwa jumla kabisa kwa serikali ya Tanzania kwa ujumla na wananchi wake?
Yaani serikali ya Tanzania hususa rais wetu Magufuli anafanya vitu vya ajabu.
Yeah. Unamaanisha nini unaposema vya ajabu?
Yaani vya ajabu.
Vibaya zaidi au?
Yaani vizuri vyote, kwa sababu amesababisha vijana tukawa vizuri, tukapigana na kupambana kupiga kazi.
Ehe. Yeah. Ndio.
Umeona, kama wewe ni mkulima, piga kazi ya ukulima, na kama wewe ni mfanya biashara, yaani piga kazi.
Yeah.
Ndio maana nakwambia hapa kazi tu.
Kazi. Okay.
Mambo mengi ameyafanya, tunampongeza, japo hatuwezi kumfikia na tukampa mkono, ila tukupitia tu hii Somba D TV imesha atapata kwamba tunamwambia tuko pamoja mheshimiwa, tunakukubali vijana, yani endelea upambane ili utuletee mandege, yani kila kona, yani mi ndege tu, vitu kibao, yani kama ndege.
Somba D TV nafikiri atapata taarifa. Yeah. Okay. Ndege, unapenda ndege tu. Alfa Mwakibete anasema yeye ndege tu yani. Kwa maana ulisikitika sana baada ya ndege yetu kuzuiliwa kule South Africa.
Niliumia sana, niliumia sana kwa sababu ndege ilisababisha, yani nilikuwa na maumivu hii, kwa nini?
Uliumia sana. Ehe. Ulikuwa hujielewi nini?
Yani kirahisi.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu gani wachukue kirahisi?
Kirahisi kabisa.
Lakini niliposikia kwamba ngoma imerudi, nikafurahi sana.
Imerudi.
Mbia, yani nitamani niende, lakini nilikuwa na safari zangu.
Ulienda uwanja ndege kuipokea. Okay.
Kwa hiyo mi ndio hilo wa kumpongeza Mheshimiwa Rais na viongozi wengine.
Mwisho tunakaribia ku uchaguzi wa serikali za mtaa. Wewe umejiandikisha kwenye daftari la kudumu?
Daftari nilijiandikisha kwa sababu sisi ndio tulipiga kura, kwa hiyo ilipo.
Unatakiwa kwenda kujiandikisha tena kwa ajili ya kujua kwamba wewe ni, inawezekana zamani ulikuwa unakaa Mtongani, lakini sasa hivi unakaa Mwananyamala.
Mi pale pale nilipokuwa nakaa ni hapo hapo nilipigia kura.
Hapo hapo umepiga kura.
Kwa hiyo naamini jina langu lipo hapo hapo, nitaenda piga kura.
Kupiga kura.
Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Okay. Alfa Mwakibete anasema sehemu aliyojiandikisha kujipigia kura ndio yupo hapo hapo, na anaamini kwenda kuchagua kiongozi wa serikali za mtaa ataenda tena hapo hapo. Je, wewe nenda kajiandikishe katika daftari la kudumu, kwa sababu kula ndio maendeleo ya nchi yetu, kula ndio maendeleo ya kwako. Siku ya uchaguzi tukutane kwa wingi sana, tukachague viongozi bora, na sio bora viongozi, viongozi bora wenye mfano bora. Naamini tutafanikiwa. Naitwa Somebody, kipindi hewani kinaitwa Darasa Huru. Naamini utakuwa umepata darasa zuri kabisa huru. Mwisho wa kipindi hichi basi ndio kipindi bora kingine ambacho kinawajia. Kero la mwisho. Kero, kuna kero lolote labda unaichukia sana katika maisha yako? Kuna kitu unakichukia sana mtu akikifanya wewe upende?
Mtu akifanya maovu mimi nachukiaga sana. Kwa mfano mtu